Ndugu waandishi wa habari, mradi wa pili ni ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha sita kutoka Tabora hadi Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 na thamani ya takriban dola za Kimarekani bilioni 2.74. Mradi huu utaunganisha Kigoma na mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mwanza, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam pamoja na kuimarisha mtandao wa reli unaozihudumia Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na baadaye Zambia. Baada ya kukamilika, safari kati ya Dar es Salaam na Kigoma zitachukua takriban masaa 8 baada ya masaa 30 zinazotumika kwa sasa kwa reli ya kawaida. Sasa ukitoka Kigoma, ukitoka Dar es Salaam leo saa 12 utafika hapa karibuni saa 12 jioni kesho. Sasa tutakuwa tunatumia masaa 8. Hii inaenda kubadilisha maisha ya Watanzania, na mfano mzuri nyote mmeona usafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma, maisha yamebadilika sana. Watu wanaenda Dar es Salaam na kurudi, wanaenda Dodoma na kurudi, ama Dar es Salaam Dodoma na kurudi, yaani badilisha sana. Tunaamini na kukamilika kwa reli hii itabadilisha sana maisha kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine na Kigoma, na tutaona maendeleo ya nchi yetu na uchumi unakuwa kwa haraka sana. Hii itapunguza gharama za usafirishaji, kuongeza ushindani wa biashara na kufungua fursa mpya za uwekezaji kwenye mikoa yetu hii ikiwemo mkoa wa Kigoma. Aidha, reli hii itaunganishwa na mradi wa reli ya Uvinza Msongati nchini Burundi, hivyo kufanya bandari ya Dar es Salaam kuwa lango kuu la biashara kwa nchi za ukanda wa maziwa makuu kupitia ushoroba wa kati. Ndugu waandishi wa habari, mbali na kuongoza hafla hii muhimu, Mheshimiwa Rais atapata fursa kukagua maendeleo ya bandari ya Kigoma na reli ya kati, miundombinu ambayo inaendelea kuwa uti wa mgongo wa usafirishaji wa abiria na mizigo katika ukanda wetu. Kwa heshima kubwa sana, ninawaalika wananchi wote wa mkoa wa Kigoma na maeneo ya jirani kujitokeza kwa wingi kesho kushiriki katika hafla hii ya kihistoria.